Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumzia faida za swala ya duha, swala ambayo ina faida nyingi. Miongoni mwa hizo ya swala ya duha, faida zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema binadamu ana maungo 360 ambayo kila kiungo anatakiwa akitolee sadaka. Watu wakamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namna gani wataweza kufanya hivyo? Akasema unaweza kusafisha msikiti, kuondosha uchafu msikitini au njiani, lakini kama hujapata yote hayo, rakaa mbili kabla ya mchana, akimaanisha duha, itatosheleza. Bimaana ukiswali rakaa mbili, kiungo chako kwa viungo vyako vyote 360 itakuwa kila kiungo kimetoa sadaka. Nyingine, mwenye kuswali rakaa mbili za duha, basi madhambi yake husamehewa hata kama mfano wa povu la bahari. Faida nyingine ya duha, nuru ya swala ya duha huchoma majini maovu. Faida nyingine ya duha, swala ya duha ina nguvu sana ya kuvuta riziki. Faida nyingine, yaumul qiyama watu wataruhusiwa watakaoingia peponi, wale ambao wataswali watakuwa wanaswali swala duha wataingia kwa mlango maalum ambao unaitwa duha. Nyingine, swala ya duha ni toba, ni swala ya toba ambayo huwasaidia wale wenye madhambi kufutiwa madhambi yao. Swala ya duha ukiswali unaungana na mitume wote waliotangulia, kwani mitume wote waliwahi kuiswali swala hii ya duha hadi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, Mola wenu amesema, ewe bin Adam, swali rakaa nne kwa ajili yangu mwanzo wa siku, na mimi nitakutekelezea mahitaji yako kwa muda uliobaki. Nyingine, swala ya duha ni swala ya ushindi. Swala ya ushindi kwa sababu imesimuliwa kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliswali asubuhi alipoingia Makka katika Bukhari na Muslim, na hii imekuwa sunna ya viongozi wa kijeshi pindi wanapoingia katika mji mpya walioushinda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Fathu Makka pale aliswali swala ya duha. Swala ya duha vile vile ni sababu ya kupata msaada kwa mahitaji yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu kutia taufiki kwa watu huwa ni rahisi kukusaidia mambo yako mbalimbali. Nyingine, swala ya duha humzuilia mtu kutenda machafu na maovu. Kiswali swala ya duha unakuwa huna hamu ya kufanya machafu wala maovu, bali unakuwa una hamu ya kufanya ibada yale ambayo yanafurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine, swala ya duha inaongeza afya ya mwanadamu na nguvu katika mwili wake na siha na kumwepusha na maradhi mbalimbali. Pia swala ya duha humpa nashat, humpa mchangamfu mwenye kuswali, na ikawa ni mwenye kujisikia faraja ndani ya moyo wake. Nyingine, swala duha ni kiliwazo kutokana na ghamu na hamu na mawazo na joto la roho. Swala duha humpa mtu utulivu wa hayo. Muda wa kuswali swala duha mzuri zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya kutubu, yani swala duha, ni wakati watoto wa ngamia wanapohisi joto la jua, yani pindi inapokuwa joto sana. Pia imeelezwa muda mzuri zaidi ya swala duha ni kwato za wanyama zinapoanza kuungua na hivyo kupata tabu kutokana na joto la jua. Kwa maana swala duha ni vizuri zaidi kucheleweshwa kuanzia baada kuchomoza kwa jua zipite dakika 23, muda huo unaanza hadi kabla adhuhuri kwa dakika 23 kabla yake. Walakin muda mzuri zaidi ni mida ya saa 4, saa 5. Kila jua likiwa linazidi kuwa kali ni muda mzuri wa kuswali swala ya duha, saa 4, saa 5, na kuingia kabla ya dhuhuri nyuma dakika 23.
Lakini atuswali saa 1, saa 2 pia anapata fadhila zake. Lakini vizuri zaidi kuichelewesha swala ya duha kila jua likiwa kali zaidi. Bimaana inaonyesha kwamba watu wamo katika shughuli zao za kimaisha, wewe unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa kutoa mwangaza wa siku nyingine mpya, kwani duha manake ni duha asili yake ni mwangaza. Kwa hiyo ni swala ya mwangaza, mwangaza wa jua, mwangaza ambao Mwenyezi Mungu anajaalia mtu ndani ya moyo wake kupata nuru ya mwangaza ule, nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtengenezea nuru mja wake huyu ndani ya moyo wake kupata nuru kabisa na kuweza kujisikia raha na furaha na faraja na nuru na baraka. Kwa hiyo usikose swala hii, swala ya duha rakaa 2 hadi kuendelea raka 12. Na kuna masimulizi mengine kwamba mtu mpaka ye mwenyewe tu atosheke kuswali rakaa zake.